Mke wangu, nimekuita hapa nataka nifahamu jambo hili moja tu. Huo ujauzito ni wa nani?
Wa kwako.
Huo ujauzito ni wa nani?
Wa kwako mume wangu, kwani mimi naishi na nani hapa?
Swala la kuishi na nani haijategemea, ila nimeuliza, maana mimi nina uhakika kwamba mimba hiyo sio ya kwangu. Huo ujauzito ni wa nani?
Ujauzito wa kwako mume wangu.
Wewe wewe, hebu sema ujauzito ni wa nani?
Mume wangu, nitakwambia ukweli, lakini usinifanyie chochote kibaya.
Niambie, huo ujauzito ni wa nani?
Ni wa houseboy.
Eh? Unasema houseboy yupi? Huyu houseboy kichwa?
Ndio mume wangu.
Tulia hapo. Kaa. Kwa hiyo wewe nakulipa mshahara hafu najilipa, au sio?
Hamna. Hamna, hamna bosi.
Eh? Toka nimeanza kukulipa mshahara umejilipa mara ngapi?
Eh?
Eh? Ukaona haitoshi, kabidi na umlipe tena ujauzito, au sio?
Mimi nasema yote. Bosi, mimi niko tayari nasema yote.
Sasa niambie ukweli. Niambie mwanzo mwisho. A to Z.
Mimi nasema bosi, mimi nasema mimi kikubwa uhai, mimi nasema. Mimi nachoomba bosi, nikikwambia usinizuru.
Sitakufanya chochote, ila niambie ukweli. Ilikuwaje mpaka ukawa unajilipa?
Umeniponza. Kaniponza huyu. Mbona bosi, mimi.
Unashtuka nini sasa?
Awe, awe.
Nini? Kwani wewe mtoto?
Eh.
Hujui? Hujui?
Awe, awe, awe. Awe, umefundisha tabia mbaya we.
Unaogopa nini wewe kama litoto?
Ah, we, mi mambo ya wakubwa mi sitaki bana.
Sasa unaogopa nini? Sasa sikia. Tukifanya ukinikubalia na kuongezea mshahara.
Ah, we mi mshahara huu. Ah, mshahara mi nilionao unanitosha, tena huu mkubwa sio unanitosha, mwingi mimi nilikuwa natamani hata nipunguzie.
Na kuongeza nusu ya hapo.
Sitaki kuongezewa.
Njoo basi tufanye.
Ah, we.
Ana njoo.
Ah, we.
Ah, tayari sana.
Mume wangu.
Naam mama.
Unaenda kazini?
Ah, naenda kupambana tena sasa tutafanyaje? Tukikaa kaa tu hapa tu.
Hatutokula.
Eh. Na mahaba yako tena. Alafu ukiangalia mapenzi yako yenyewe hayapungui ndani. Yeah.
Sasa mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Yaani huyu kaka wa kazi siku hizi hanisikilizi kila ninachomwambia. Yaani hanisikilizi kabisa, kuosha vyombo, kupika, sio nini. Hanielewi.
Huyu kichwa?
Ndio.
Kichwa huyu kichwa.
Yaani amekuwa na kiburi. Amekuwa na kisirani cha ajabu, nashindwa kuelewa. Ni mbishi.
Sasa we kichwa. We kichwa.
Naam.
Njoo hapa.
Naam boss.
Kuna malalamiko nimeyasikia kutoka kwako. Kwa hiyo unaona nataka uwe kichwa cha familia hii au si?
Sijaelewa boss, shida ni nini bwana?
Nani bosi wako hapa?
Wewe ndio bosi wangu.
Huyu ni nani yangu?
Mke wako bosi.
Sasa kwa nini humsikilizi mke wangu? Eh? Yaani unanisikiliza mimi kuliko mke wangu, au si? Mke wangu huyu ndo unayeshinda naye kila siku hapa. Eh? Mke wangu akikwambia chochote msikilize. Mimi nashinda kazini huko nakimbizana toka asubuhi, narudi jioni hapo usiku saa 4. Eh? Nani sasa utapiga naye story? Nani? Huyu ndo anakutunzia siri wewe. Eh? Aya, akiniambia kichwa ni mwizi, lazima mimi niamini maana ndo nayeshinda naye hapa.
Kama nakusingizia huyu hapa sema. Nakusingizia? Jibu. Ha?
Hamna, nisingizia.
Sitaki hapa ndani kwa kuna vichwa vya familia hivi.
Viwili.
Wewe ni kichwa, utabaki kuwa kichwa tu. Si kichwa wazi, si kichwa nani, mimi sielewi. Wewe ni kichwa, mimi ni kichwa cha familia. Sawa? Sitaki kusikia hiyo.
Sawa.
Msikilize mke wangu kila anachokitaji.
Umeelewa?
Mimi nimeelewa. Kuanzia sasa hivi bosi, mimi sitaenda kinyume naye, nitamtii.
Hapo sawa.
Basi kazi njema.
Sawa.
Sawa. Mke wangu. Kila hatua ndio.
Haina noma baba.
Haya poa. Jioni.
Haya baba.
Haya.
Umesikia mume wangu alichokisema? Umesikia?
Eh.
Twende ndani.
Koukala.
Hata kama ungelikuwa wewe bosi ungeshindwa.